Katika mkutano uliowaleta pamoja magavana Dr. Alfred Mutua wa Machakos na mwenzake wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana, mwenzao wa Kitui Charity Ngilu akikosa kuhudhuria, Mutua akisema Ngilu alipatwa na la dharura.
This meeting was convened by us, the three governors of Lower Eastern, Madam Charity Ngilu, Professor Kibwana, and myself. We sat down and we had a long discussion, and actually Charity Ngilu was one of the people who insisted that it is important we start the year by setting the record straight about where we are going. She's with us. We were expecting her to come anytime.
Viongozi hao wakiweka bayana masharti yao katika uchaguzi wa Agosti, suala la maendeleo likipewa kipaumbele.
Watu wetu wamechoka kuwa ni watu wanaambiwa ni watu wanakufa na njaa kila wakati kuna ukame. Wanaambiwa kwamba wanabebana na mitungi ya maji. Wanaambiwa wana barabara za vumbi. Tumechoka na umaskini. Tunataka haki yetu kama watu wa Lower Eastern. Tunataka keki yetu ya Kenya ambayo imeenda kwingine pia ikuje hapa tupate maendeleo.
Hata hivyo, wamepuuzilia mbali mkutano wa Jumamosi wa viongozi wote wa Ukambani uliopangwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka nyumbani kwake Yatta, kaunti ya Machakos, kwa misingi kwamba hauna mema kwa jamii.
Mkutano wa viongozi haufanyiwi kwa nyumba ya mtu, haufanyiwi kwa shamba ya mtu. Mimi sijaisikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akipeleka viongozi wa kisiasa Gatundu waongee kuhusu Mount Kenya, ama Mudavadi akipeleka watu nyumbani kwake, ama Gideon Moi, hata Ruto akipeleka watu Sugoi, ama Raila apeleke watu Bondo waongee. Hapana, kwa nyumba yake. Mkutano wa viongozi unapangwa mahali watu wako, kwa mahali watu wanafanyia kazi kama Wote Stadium, Machakos Stadium, Kitui Stadium, Machakos People's Park, Wote Park, mahali ya watu.
Mwenzake wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana akisema viongozi wanajali matumbo yao na kukosa kuwasilisha matakwa ya Mkamba katika mazungumzo ya ngazi ya juu.
Namba yetu ni nyingi katika Kenya pamoja tukiwa na wenzetu, lakini hiyo namba haijatusaidia. Haijatusaidia kwa sababu hatujui sisi ni wengi na hatujui tunatakikana tuwe na sauti. Na wakati tunasema watu wengine wachukue uongozi wao, hiyo sauti yetu hawatusaidii ikasikika, kwa sababu wao wakienda mahali wanaenda wao wenyewe.
Wametaka kuwepo kwa mazungumzo kati ya jamii yote na viongozi wa dini ili kubaini atakayeamini jamii ndiposa apewe nafasi ya kuwania urais.
Na mimi naona tunataka Alfred, Charity, wale wa kwanza kupenda, twende tuseme kwa the leaders, the elders of our community, the religious leaders of our community, tuseme tuite wote, something that is not political. Tuite wote, we ask, where is this community going? Where is this community at? How can this community deal with the rest of Kenya so that it has a place in Kenya?
Malumbano ya kisiasa miongoni mwa wanasiasa kutoka jamii ya Mkamba yanatarajiwa kutotamatika hivi karibuni, haswa ikizingatiwa kwamba magavana wanavuta upande huu, Kalonzo pale.